Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo ni tarehe 18 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024, ambapo jana ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi mwaka huu wa 2024, ndipo taifa la Tanzania tulipofanikiwa kumpumzisha ama kumzika hayati Edward Ngoyai Lowassa aliyewahi kulitumikia taifa hili la Tanzania akiwa kama waziri mkuu katika awamu ya 4 iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Mtazamaji wangu, kunayo makubwa sana ambayo yameibuka baada ya Edward Ngoyai Lowassa kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, ambapo muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari ama tunaisogeza taarifa kwa umma kwamba familia ya Edward Ngoyai Lowassa wamemkataa Kikwete waziwazi baada ya mazishi ya Edward Ngoyai Lowassa. Hiki unachokiona hapa katika mikono ya maaskofu kinaitwa ama ni kijitabu chenye wasifu wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Kijitabu hiki kina kurasa 26, ambapo ndani ya kijitabu hiki kuna picha za Edward Ngoyai Lowassa akiwa pamoja na viongozi wengine, ambazo picha hizo zimewekwa kwenye kijitabu hiki. Sasa humu ndani hakuna picha ya Jakaya Mrisho Kikwete akiwa na Edward Ngoyai Lowassa, kitendo ambacho kimeweza kuibua mijadala mizito sana katika sehemu mbalimbali, hasa mitandao mbalimbali ya kijamii, huku watu wengi wakisema ya kwamba familia ya Edward Ngoyai Lowassa wamemkataa wazi wazi Jakaya Mrisho Kikwete kwa kutokumpatia nafasi kwanza kwa kuzungumza ama kusema chochote katika mazishi ya Edward Ngoyai Lowassa, lakini pia vile vile kwenye hiki kijitabu chenye wasifu wa hayati Edward Ngoyai Lowassa. Sasa kunayo makubwa sana ambayo yameibuka muda huu, ambayo sasa inakuwa ni taarifa kwa umma, ambapo tunaarifiwa ya kwamba Kigogo 2014 yeye kama kawaida huzungumza mambo makubwa na mazito bila kupepesa macho na hufichua siri nyingi kubwa na nzito sana zilizojificha ndani ya serikali, lakini pia katika sehemu mbalimbali. Na kwa asilimia kubwa Kigogo huweka vitu hadharani, na vitu hivyo ambavyo huviweka hadharani mara nyingi huwa vinatokea ama vinaonekana kwa asilimia 100 ni vya kweli. Sasa Kigogo anazungumza haya yafuatayo, ikiwa ni baada ya kuonekana kuwa Jakaya Mrisho Kikwete hajapewa nafasi ama amekataliwa na familia ya Edward Ngoyai Lowassa kwa kile ambacho kinadaiwa ya kwamba hakuwa rafiki wa kweli wa hayati Edward Ngoyai Lowassa enzi za uhai wa Edward Lowassa, na kwamba alikuwa mnafiki kwa rafiki yake ambaye leo amefariki dunia ambaye ni Edward Ngoyai Lowassa. Kigogo anasema yafuatayo, naomba ni mnukuu hapa. Anasema: nimesoma wasifu wa hayati Edward Lowassa wenye kurasa 26 kwa kurudia sana. Nimetumia muda mwingi sana kwenye ukurasa wa 10 mpaka 18 ambako kuna picha za matukio mbalimbali wakati wa uhai wake mzee Lowassa. Sijaona picha hata moja yake na Jakaya Kikwete wala Kinana wala Nape. Sijaona kabisa. Nimefurahi sana familia na waandaaji wa wasifu huu wameukataa unafiki kwa vitendo. Mtu mnafiki na mwenye roho mbaya anapaswa kufanywa hivi hadharani na ajue kuwa kafanyiwa hivyo kwa kuwa ni mnafiki. Kigogo anaendelea hapa kwa kusema, na mwandishi wetu wa kwenye msiba ya viongozi. Msiba umemalizika na kilichobaki kwa sisi tunaoamini Yesu ni Mwokozi na mlinzi wa maisha yetu, tuna jukumu la kuiombea familia ya Lowassa ili Mungu awape amani na awaangazie fadhili na nuru za uso wake. Kamati iliyopanga ratiba kule Monduli, mna nafasi yenu peponi, na hakika hayati Lowassa atakuwa ana furaha sana huko aliko, kwa kuwa mlikataa unafiki na kufyekelea mbali ombi na jina la Jakaya Kikwete kuwekwa kuwa miongoni mwa watu wa kuongea kwenye mazishi yale. Mmefanya jambo la maana sana na hili mtalipwa na Mungu na mmemtendea sawa sana hayati Lowassa kwa kuwa kukubali mtu huyu kuongea kwenye mazishi yake wakati alimtendea mambo machafu sana wakati wa uhai wake na kushindwa hata kwenda kumuona akiwa mgonjwa, mngekuwa mnamkosea sana mzee Lowassa na angefadhaika sana huko aliko. Hiki mlichokifanya ndio maana halisi ya falsafa ya ubaya ubaya tu, yaani hauwezi ukamtendea vibaya mtu akiwa hai alafu ukataka usubiri amekufa ndio uende kujikosha kuwa eti alikuwa rafiki yako sana. Kikwete na kundi lake wametengwa sana kwenye msiba huu kwa sababu ya matendo yao na jinsi ambavyo kwa makusudi walimsumbua sana Lowassa kwenye harakati zake za kisiasa. Swali ni je, Kikwete si anajinasibu Lowassa alikuwa rafiki yake sana? Sasa unakosaje hata nusu dakika kuongea neno hata moja kwenye maziko ya rafiki yako? Au mnadhani sisi hatuna akili? Yaani rafiki yako kabisa tena hamkukutana barabarani anafariki na kwenye maziko yake wanashindwa kukupa hata sekunde 10 kusema neno. Huo ni urafiki wa wapi? Somo limewaingia na hivi ndivyo ambavyo Watanzania wanapaswa kuelewa ninyi ni watu wa aina gani. Wengi hawakuliona hili, lakini taarifa ni kuwa kwanza wenyewe hawakutaka uongee, na hata ulipotaka kujua kama utakuwa na nafasi ya kuongea neno walikuambia we kaa tu na kinotibuku chako kwenye mfuko wa shati na endelea na mambo mengine. Hakuna nafasi ya wewe kuongea kwenye shughuli hiyo. Hii ndiyo njia sahihi sana na nzuri ya kushughulika na wanafiki. Hatuombei misiba ya watu, lakini tunakukumbusha tu kuwa na Dr. Salim Ahmed Samia ulimfanyia fitina hivi hivi alipogombea urais na wewe mpaka mkasema ni mwanachama wa Hizbu na alimuua mzee Karume, na siku ikifika katangulia kabla yako, kaa ukijua tutakupitisha kwenye njia hii hii, kwa kuwa tunachukia sana watu wanaochekea watu usoni lakini ni wanafiki moyoni. Tutawasema wanafiki na hamna cha kutufanya kwa kuwa Yesu yuko ndani yetu. Baada ya kuandika hayo tena Kigogo anaendelea hapa kwa kusema mafundisho muhimu kwa wanafiki kwenye msiba wa Lowassa. 1. Sio mara zote utafanyia watu ubaya na roho mbaya alafu ukajificha kwenye kivuli cha zile zilikuwa siasa tu na ukajisahaulisha kuwa uliumiza watu na utegemee wakupe nafasi ya kujisafisha kwenye mazishi. 2. Sio mara zote utafanyia watu roho mbaya alafu ukiwa hadharani unajifanya mwema sana na kujinasibu kuwa tulikuwa marafiki sana toka ujanani, ukidhani watendewa wamesahau ubaya wako na roho mbaya yako. 3. Hivi inawezekanaje mtu mlikuwa marafiki na maswaiba sana kwenye siasa na mkiwa huko jeshini, halafu siku rafiki anafariki unanyimwa hata nusu dakika kusema neno kuelezea urafiki wenu? Tabia hizi za Jakaya Kikwete ndiyo amemrithisha Nape Nnauye kwa 100% ambaye ana tabia ya kufanya mambo kuumiza watu halafu hadharani anajifanya hahusiki. Amefanya hivyo kwa watu wengi sana wakiwemo viongozi wake wakuu wa nchi ili kutimiza matakwa yao ya kisiasa. Huyu alishawahi kueneza propaganda kuwa kuna watu wanataka kumtoa Rais Samia 2025 na akakaribia kuaminika, yaani CCM inatoa fomu moja, lakini bado iliaminisha watu kuwa Rais Samia atapinduliwa na watu ndani ya chama wanaoutaka urais. Kikwete ni mfano mbaya sana kwa vijana aliowalea kwenye siasa za CCM kwa kuwa amewafunza unafiki kama mkakati wa survival ndani ya CCM na ndani ya serikali, kitu ambacho siku Magufuli alipogundua alifukuza wote ndani ya serikali na kukaribia kufukuza magodfather wao ndani ya chama.
Narudia swali hili, unawezaje kuwa best friend wa mtu halafu siku ya mazishi yake unanyimwa hata sekunde 5 kumwongelea? Unawezaje yani? Yani yule mkuu wa AICC alikuwa muhimu kupewa muda kuongea kuliko best friend? Jibu hapa ni rahisi kuwa wenye msiba wamekataa unafiki na rohoni wanakumbuka mambo umemfanyia mtu wao. Unafiki wa Kikwete umekataliwa na wanafamilia wake kwa vitendo, na jambo hili lina unafiki wa Kikwete umekataliwa na wanafamilia wale kwa vitendo, na jambo hili linapaswa kuwa hivyo na liendelee kuwa hivyo. Hatuwezi kuishi na wanafiki tukiwa hai halafu wasubiri msiba ndiyo watumie kama jukwaa la kujisafisha. Hapana, waachwe wateswe na unafiki wao na tuwaombee waishi maisha marefu ili waishi kuona fedheha ya walichofanyia watu inawatesa mpaka wanaingia kaburini. Unafiki ni sawa na uchawi, na hicho ndicho kitu kikubwa sana Kikwete amefanikiwa kuwarithisha vijana wake akina Nape anaowadanganya kuwa mwaka 2030 ni zamu yao ya kuwa maraisi. Huyu ni Kigogo, kisha akamalizia na Kigogo Media Updates. Mpenzi mtazamaji wangu, kuhusiana na hiki ambacho Kigogo amekichapa nasi tunakisogeza kwako, wewe ni yapi maoni yako na upi mtazamo wako? Hebu share na sisi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment ama upande wa maoni.